Kuenda taifa mengine, maana inafika mahali sasa taifa linakuwa haliwezi kudhibitiwa, na kwa sababu hiyo wanajeshi na mataifa kama Burkina Faso, wanasiasa hawakuchukulia umuhimu wa kuweza kufikiria ya kwamba wengi wa wale ambao ndio wanaopiga kura tatizo ya nchi. Ndiyo kunao tuliowachagua, lakini ukiangalia katika siasa
Kabisa, tupatie dondoo kamili.
Wengi walisema kwamba polisi wanastahili kuelimishwa juu ya maandamano ya amani ni nini. Alafu pia vijana, umma pia unastahili kuelimishwa maandamano ya amani ni nini. Maana tunakaa katika Kenya kwamba tunataka civil ya vidonda vya kihistoria. Ukiangalia tunaona mambo kadha wa kadha ambayo yanafanana na yale yaliyo jana. Zaidi ya vijana 60 waliweza kuuawa na zaidi ya vijana 200 wakaweza kupata majeraha.
Kuna uwepo wa polisi, maafisa wa polisi wametokea, na ndio maana unaona kwamba kuna vijana wanaonya na kujaribu na iwapo watazima moto hiyo. Vijana ndio hao wanatawanywa na maafisa wa usalama. Maafisa wa usalama wako kwenye sehemu moja, manake wakipita sehemu moja unapata sehemu nyingine vijana wanatokea tena na kufika na kuwasha moto. Kwa hivyo hivyo ndivyo makabiliano yalivyo kama unavyo wakitoweka ni vijana ambao wanatawanywa kabisa kutoka upande wa pili.
Wananchi kidogo wakikimbia hapo gari la polisi ambapo lilikuwa likiandama. Tunaona kwamba kumetulia, lakini sehemu ya Machakos pia ama hii wakati wa makabiliano kutaka demokrasia na vyama vingi vya kisiasa kuruhusiwa hapa nchini. Mnapoketi chini na kizazi cha wazazi wenu ambacho ni cha nafikiri wengi walikuwa ni baby boomers na Gen X. Yes. Sophie, mnapozungumza na
Wazazi wetu walikuwa wanapigania wakati huo ulikuwa ukombozi wa kuweza.
Ũguo wenyewe ũngĩenda. Koguo wake wĩra ũrĩa mũritũ mũno warĩ o gũthiĩ gwĩka ũguo. No angĩkorwo marĩa oete nginyagia we atarĩ wathani-inĩ na akama digest wega nĩ oe aige rungu na mũtũrĩre wake. Korwo wamũririkana wega hĩndĩ ya finance bill athire agĩta andũ a media, coka akĩoya tũkonia twake magĩthiĩ nyingĩ gũtwĩra nĩ
Lakini ni leo mwisho wa siku ni nini tunaweza sema itakuwa manufaa ya haya maandamano iwapo hakuna resolution ambayo itakuwa imeandikwa kama petition ama yale ambayo wanataka ifanyike kwa dharura, itakuwa ni kazi bure kusema ukweli. Iwapo ama wengine wapoteze mali zao, kwa vile sasa tayari biashara mingi zishafungwa, haitakuwa na manufaa. Ilikuwa sawia na yale ambayo yamefanyika ile siku ya tarehe 25 mwezi wa 6. So nataka kusema iwapo leo biashara mingi zimefungwa na vijana wengi wanaumia na polisi wamefanya kazi ambayo pia imewachosha, at least tunafaa kuwa na something out of this, na something out of this inafaa kuwa ni kitu ambayo itaweza kusikiza matakwa ya vijana na pia upande wa wale ambao wako kwenye mamlaka, mawaziri na marais wetu, at least wawe wape na ile listening ear, ile sikio la kusikika, kwa sababu hii ni watu wao, hawa ndio wale ambao wamewapatia ile fursa. So in short, upande zote mbili, mwisho wa siku hatufai kuwa katika hali kama hii. Kwa jambo lingine ambalo pia nafaa kufanya ni at least leo kusiwe na Mkenya ambaye ameuawa. That's also very important, kwa sababu for as long as tunaongelea maandamano ambayo inasababisha maafa ama mauaji kwa Wakenya, I think hatutakuwa tunaenda mbele. So leo hii tusiwe na any reported case ya Mkenya kuuawa. Leo hii tusipate Mkenya ambaye amepata maumivu yote ambayo itaweza kumlaza kwenye hospitali. Leo hii tupate rais atupatie habari ya kusema ya kwamba wale askari ambao aliwatuma iwapo watashika Wakenya, tujue wale Wakenya watakuwa wapi na kesho waweze kufikishwa kwenye mahakama. At least hizo ni mambo ya dharura ambayo itaweza kuonyesha kwamba unataka uchumi uboreshwe ili waweze kujipatia manufaa ama waweze kupatia fursa katika uchumi wetu wa Kenya. Wewe mwenyewe leo kama umemaliza university na uko nyumbani na huna kazi yote ya kufanya na kila siku unapoteza hope, na I think it's a very very bad situation. So There are certain things ambazo rais wetu na serikali inaweza fanya kupatia vijana imani na serikali yake. So from there anaweza kuja mdogo mdogo ili kupatia vijana imani zaidi, lakini sasa hivi tunaona kwamba polisi wanapiga vijana tear gas. By 6 p.m. utakuja kusikia vijana wengi wameuawa, na hiyo itaweza kuharibu situation zaidi.
Na tuseme kuwa wale ambao mngesema huyu na huyu na huyu ndiye kiongozi wa sisi kama Gen Z. Kile ambacho ningependa kutumia fursa hii kutumia ni kuzungumza na vijana wenzangu, Nimrod, kwa sababu hilo ndilo tatizo tulilo nalo leo, ni kuwa hatujajipanga vizuri kisiasa ukitutofautisha na serikali na huu mrengo ambao unajiita wa upinzani ambao wamekuwa katika siasa kwa muda mrefu. Ningependa kuita ambazo tunataka kuona serikali ikifanya ili Gen Z waweze kukua katika meza ya kutekeleza yale ambayo tunataka yafanyike, lakini kile ambacho ambaye atakuwa kiongozi wa nchi, Gen Z wakijaa katika bunge na katika county assembly.
Asante. Mwanahabari wetu Ivan Sasiba.
Naam, Nimrod iliyosema kuwaongelesha pasipo kutumia toza machozi au wote wakisema kwamba pengine wataandamana na kuadhimisha siku hii. Barabara hii imefungwa na sasa hivi hakuna kinachoendelea, hakuna barabara inayopitika, lakini nikichora picha tu kidogo ya katikati mwa jiji hilo, katika njia moja ya kushika doria na kuhakikisha kwamba pengine biashara hazijatatizika, lakini kufikia sasa hivi kwamba hakuna kinachoendelea hapa tulipo ni katika eneo hili la free area. Barabara hii imefungwa hapa free area, na vile vile pia eneo la China za shule ya upili ya China pale pia barabara hiyo imefungwa, vijana hawa wakiwa hapa na wakiwa wenye kuzungumza na kutoa sauti zao kuhusiana na siku ya leo. Ni taarifa ambayo tutakuwa tukifuatilia na kuhakikisha kwamba hakuna kinakati ya kaunti ya Nakuru. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikimpeleka kwa mwenzangu.
Basi ni tuko tu katikati ya hali ilivyo hapa katika mtaa wa Majengo ambapo kwa upande wangu wa kushoto kama unavyoona moja kwa moja ni kundi tuwezi baini kama ni waandamanaji, lakini ni baadhi tu ya wakazi kutoka hapa ambao waliweza kujitokeza hapo awali, na upande huu mwingine kuna walinda usalama ambao wamekuwa tu wakiwazuia kukusanyika hapa. Kumbuka kwamba barabara katika maeneo haya ya mtaa wa Mathare, barabara hizo zote zimeweza kufungwa, na hivi sasa tunaona tu baadhi ya maafisa wa usalama wakiwakaribia tu wakazi. Tunaona mmoja wao anawasihi tu waweze kuondoka barabarani ili waweze kuzungumza nao. Basi tu nita moja kwa moja mambo ilivyo, na kama nilivyokuarifu hapa, basi ni jinsi hali ilivyo hapa, na bila shaka tu mtazamaji, tutazidi tu kuarifu tu yale kama kundi hilo linasemekana kwamba ni Majengo. Vile vile kuna kundi lingine wanajiita kwamba hao ni wafanyi biashara ambao wanalinda.
Wanalalamikia jinsi hali ilivyo katika kaunti ya Kisii na ya Kisii mbovu, kwa sababu ya hali ilivyo katika ya Kisii, shughuli za kibiashara, vijana na wale ambao wamejeruhiwa katika kaunti ya Kisii kuwa na vijana hao ambao
Barabara kwa mawe. Hao walikuwa sema wangekuwa na kuelekea katika mkutano.
Serikali ambayo inatumia pia ataweza kujua iwapo ambayo wanachukia hii serikali kwa kimombo, kwa taya zianze kuchomwa pale, kama hatutarajii ambayo Raila alitueleza, na inafaa kuwa sawia na ile ambayo imefanyika miaka 35 iliyopita ile.
Na yalikuwa yametoka maeneo ya Kampala, maeneo ya Kisumu na maeneo ya magharibi mwa nchi ya Kenya, lakini yakazuiwa pale na hayakuweza kufika katikati mwa jiji la Nairobi. Hapa hivi tu vijana, makundi ya vijana yanaendelea kujazana jazana hapa barabarani, magari ya maafisa wa polisi yale ya kuwamwagia maji, maafisa wa polisi wakikabiliana nao. Sasa hivi tunaona polisi wanatoatoa vitoa machozi pale wakijaribu kuwatawanya baadhi ya vijana ambao wanajikusanya kusanya na kufunga barabara hii, barabara ambayo ni ya Kangemi kuelekea katikati mwa jiji la Nairobi, na barabara pia ambayo inatoka katikati mwa jiji la Nairobi kuelekea maeneo ya Kangemi na maeneo ya pande ule mwingine. Iwapo mpiga picha wangu anaweza tu kupatia taswira kamili tawanya vijana ambao walikuwa wamefika hapa na kuleta leta vurugu. Na pia eneo hili la Kangemi kuna maafisa wa kipekee ambao wamefika. Magari hayo yalikuwa magari kama sita hivi ambayo yalikuwa yana nambari za usajili, na mule ndani kukatoka maafisa ambao walikuwa wamejihami kwa bunduki aina za AK47 na wameingia ingia katika maeneo haya ya Kangemi wakijaribu tu kufuatafuata baadhi ya vijana ambao wako hapa na wanaletaleta vurugu ya kuchoma afisi zile za serikali na kuharibu mali maeneo hayo ya Kikuyu. Hapo basi hao vijana wanavurushwa pale na ile gari la kukimbishana nao pale likitoa maji ili waweze tu kufungua barabara, ndio baadhi ya liko kwa sana kabisa, kwa sababu kabisa vijana, maafisa wa polisi kweli wameweka vizuizi katika barabara tofauti tofauti na kuwazuia watu kabisa kufika katikati mwa jiji la Nairobi. Maji wamefika pale wakiwa na magari ya kifahari na walikuwa wamejihami kwa bunduki. Kuna picha tumeweza kupata maafisa hao wa polisi wakitoa nambari za usajili kwa wajua na wezi kuelewa, lakini wako maeneo haya na ni
Kiana na serikali wa kisiasa ambao walipigania demokrasia na kuwepo kwa uhuru wa vyama vingi vya kisiasa. Lakini kwa sasa nafikiri tuelekee sehemu nyingine.
Kutatiza shughuli katika Kitengela, na tunashuhudia tu kile ambacho kinafanyika Kitengela, ndiposa unaona yakizidi kama tulivyoona maduka yakiporwa, lakini hii leo wafanyabiashara japo hawajafungua, lakini hakuja kuwa.
Naam,
Wakati serikali hapa tunataka mabadiliko, na kile ambacho ningependa kumalizia na kusema ni Kasongo asikie kuwa mabadiliko na mapambano yamefika Kenya na vitu
Sofi, kwa kujumuika nasi. Suleiman, bila
Anza mara ya kwanza maandamano mdogo ukaongezeka zaidi. Imagine kama imeanza mwezi wa 12 December, by January the following year 2011 tumepata hali ambapo Rais Zainul Abidin.
chache, lakini Suleiman, baadaye nitamuuliza mwelekezi wangu akupe kamera moja uweze kuzungumza na vijana ama watu wa tabaka mbalimbali kuhusiana na hali hii. Lakini Sofi, kwa
na mamlaka iko katika mikono ya wananchi. Jambo la pili ni kusema kuwa tusiwasahau wale ambao tumewapoteza katika mapambano haya tukitafuta mabadiliko. Ningependa kuitanisha vijana wenzangu, tukuje pamoja, tufanye siasa na siasa ambayo itafanya tuchukue viti hivi vya uongozi ili tuweze kukua katika meza ambayo inafanya ukarabati na ambayo itaweza kubadilisha nchi hii. Na la mwisho ni kusema kuwa viva comrades, viva, tutashinda siku moja.
Kwamba magari haya ya Subaru yaondoke mahali hapa, lakini maafisa wa usalama nao wakisema kwamba hayataondoka. Imekuwa na makabiliano ambayo wakijaribu kutoroka na kuondoka katika eneo hili, lakini mpigaji picha iwapo atakuwa tu mwenye kuwaonyesha picha hali gari lililopita likielekea Nairobi au hiyo, na kusema kwamba hawatakubali lolote kwa muda. Sasa hivi ni zaidi ya masaa 4 wenyeji hapa wakiwa wamechukua nafasi na kuzuia magari yote kutopita hapa na kuhakikisha kwamba pengine wameziba barabara hii kutumia mawe na kuwasha moto pande tofauti tofauti. Tutakuwa tu wenye kutembea kidogo kidogo tukiwaonyesha hali ilivyo katika eneo hili, lakini
Joseph na uranyamukira ĩmwe kuma barabara-inĩ ya kuma kabati ĩno na gũkũ angĩkorwo mũhũri mbica wakwa no akuonie barabara-inĩ ĩno kwa ihinda rĩrĩ kwa njĩra ya kabati nginyagia gũkũ taũni-inĩ ya Kenol nĩ na o ũguo na taũni-inĩ ya.
Na kuma na ndũmĩrĩri ona rĩa ndanyitanĩire na amwe a arĩa makĩyumĩrĩtie mĩrũrũngano-inĩ ya Sabasaba kwĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro TV labda.
Mali ya wale ambao hawaandamani, mali ya wale ambao biashara zao ziko pale. Serikali pia iwe serikali ambayo inasikiza matakwa ya vijana, angalau tuweze kumaliza mambo ambayo vijana wanahitaji na tusonge mbele vizuri.
Swali la mwisho sasa.
Kwa hiyo kwa Rais Ruto na wale ambao waliomo karibu na yeye, hawa vijana ambao sasa wanaandamana ndio wale ambao atahitaji kura zao. Hawa ndio walimpea fursa juzi akaingia kwenye mamlaka ya urais, na hawa ndio vijana ambao tena itahitaji fursa yao ama kura zao ili aweze kujipatia muhula wa pili iwapo atapewa. Na upande mwingine, ile ambacho anafaa kufanya ni leo asikize vijana wake yale ambayo wanasema. Leo azungumze na zile tanzu za usalama, zile wale polisi, aseme ya kwamba sitaki kupata habari yote ambayo Mkenya yote ambaye ameuawa. Wale kama nchi, ili asije akatupeleka kama mfano wa zile nchi ambazo zimeharibika.
Naam, Suleiman, kuna kusikiliza na kutekeleza. Tatizo ni tunasemezana sana.
Wajua kwamba watasema na watatenda. Tumekuwa katika ile ambapo serikali haisikizi wala haitendi, iliyo zao iweze kutenda. Na serikali I think iko na miaka miwili, miaka miwili Nimrod ni
Hiyo ni sehemu ya Kamukunji. Niseme shukrani za dhati kwa waandamanaji. Hatujui kama ule mkutano ambao Raila Odinga alikuwa amepania uweze kutekelezwa, kama utatekelezwa ama utafanyika, kama ni maadhimisho ya Sabasaba ambapo viongozi waliotangulia katika taifa hili walipigania kuwepo kwa vyama vingi vya kisiasa mwaka 1990. Wananchi wengine wamekuwa wakifanya maandamano kadha ambapo tu wananchi wamekabiliana na polisi kurushiwa vitoa machozi.
Siku ya Sabasaba, mi naona watu wengi hawaelewi Sabasaba ni nini. Juu haikuwa nafaa watu waende maandamano, kwa sababu siku ya Sabasaba ni siku ya democracy yenye tulikuwa tuna ya nini ya democracy, sio ati tuende maandamano.
Maandamano tunafaa kutulia saa hii tu focus kwa kazi yenye inaweza tusaidia. Asante sana.
Sawa, asante kwa maoni.
Biashara yao ukiangalia huku pande ingine nayo watu wako na biashara, hakuna mambo ya maandamano hapa, kazi inaendelea kama kawaida venye rais alisema.
Walikuwa wataka mfumo wa vyama vingi, na wakati huo alikuwa ni marehemu hayati Daniel Moi, na mambo kama hayo yakatendeka. Kwa hivyo leo ni kama kukumbusha tu. Kwa hivyo watu ni kutoka pale walipo wakaenda mpaka Uhuru Park wakafanya mkutano kwa salama, kisha warudi nyumbani. Kwa hivyo
Insecurity na mambo mengi. Sasa hii tunashukuru security iko sawa, wageni tayari washaanza kuja. Kwa hivyo sisi hatuko tayari na mambo ya maandamano, ili kusudi tusiharibu ile taswira yetu ambayo tuliokuwa nayo, kwa sababu sisi tumeumia kwa uchumi kiasi kikubwa. Leo tukifanya maandamano bado tunaregesha Lamu nyuma.
Tuweze kusikia wito wao ni nini katika hizo neema mkuja leo kutuletea sisi kama jamii yetu Lamu.
Kwa sababu wakati wa president alopita tulipotea wingi ni sisi Waswahili wa Kilamu wa
Kimombasa, wa Kimalindi ndio tulopotea. Hatukuona Gen Z aina yoyote iliyosimama kusema serikali inachukua watu inapoteza. Leo kunapotea hoko bara imezuka ni Gen Z. Sisi hatuko na Gen Z, sisi tuko na serikali ya Ruto na timu yake, na tunapenda amani na tunaheshimu serikali kama Walamu.
Kwenda kwa barabara kuharibu mali ya watu, hiyo maneno tumekataa na tumekataa. Ningependa kuambia Mheshimiwa Kalonzo ama huyu jamaa anajiita Kalonzo kwa Musyoka ama ni Musyoka, tangu kae kwa siasa ni miaka over 50 years na lakini hakuna chenye umewahi kusaidia watu wako kule. Ni nini umewasaidia watu wako? Kwanza vijana, mwache maneno ya kutumiwa na mchape siasa yenye iko sawa sawa. Siasa ijafunguliwa rasmi. Vijana kama wanasiasa wangekuwa wanataka kuwasaidia, mbona mjafanyiwa nini empowerment yote? Empowerment yenu ni kutumwa kwa barabara mwende mtupie tear gas. Vijana waacheni kutumika. Vijana wengi wamepotesha uhai yao. Vijana
Gen Z kwa barabara wanalilia shida. Shida ni gani tunalilia siku ya kesho? So tunataka kuambia hivi, ile wakati ya 2025 ilikuwa mambo ya finance bill and whatever. This time around hatujui hata maandamano ni ya nini. So tunataka kuambia hivi, tunataka amani. Opposition leaders, time will come for you people to campaign. Itafika na mtapiga siasa vile mnataka.
Na ninataka
Ya kuincite vijana kwenda kwa barabara, hii mambo haisaidii, kwa sababu hii kwa kina Kalonzo, Eugene Wamalwa, Wetangula, nani huyu wanaitwa nani, Riggy G, mambo yao si mzuri. Hii ni kupendua nchi tu, kwa sababu wanatumia vijana waende barabara ndio wapendue nchi.
Siasa wamehijack mambo ya demonstration. Hii mambo ya demonstration, hao wanasiasa.
So Bwana Ruto, kwanza tunasema 10 bila break, ukiongoza.
Mimi nasema hapa Nandi ni watu wa umoja, biashara zetu nataka zilindwe, tukuwe na amani.
Inaccessible. But as far as the police officers are concerned, they were able to act very swiftly. There is a team of anti resumes on this particular road. As you can see right now, we have border operators now. They also have motorists using this particular route. It's really been tense here in Eastleigh in terms of access to the Eastleigh itself, because first and foremost, this is one of the neighborhoods that implies what happened. We had 6 up to the 18th Street, but it's not just Eastleigh section. We've also
Vitoa machozi kwa watawanya, lakini hali hiyo imeshuhudiwa hapa kwa zaidi ya masaa 3 sasa. Katika eneo hili tulipo ni eneo la Free Area, barabara kuu ya kutoka Nakuru kuelekea Nairobi, kabla uingie katikati mwa jiji la Nairobi la Nakuru. Wamefungua barabara na biashara pengine zimeendelea kama kawaida, lakini tu ukiangalia ni kwamba hali ilivyo ni kwamba milio ya bunduki kila kona, maafisa wa usalama wakijaribu kuwatawanya, lakini hali hiyo haijawezekana. Ni tunaona kwamba maafisa wa usalama wanaposonga kidogo, waandamanaji hawa wanazidi kutoka kaunti ya Nakuru na
Police impunity and so forth. But I think the attitude in national governance has fundamentally changed, has fundamentally transformed. Remember, we came from the one-party system to a multi-party system. We came from a system where political groupings, political organizations were not tolerated. Today, they are tolerated to a greater extent. We came from chaotic elections, the Mlolongo system those days, to a well-organized system of elections, a digital situation. The extent to which the government looks at the needy, the disabled, the elderly, the children. With the political and democratic transformation that came post-2002 and which started from 1990, we have had greater redistribution. Free primary education program is there. That is an economic redistribution. The extent to which the government looks at. And these things have come as a result of the experimentation with the different ideas as a result of political plurality. If you compare, for instance, with Uganda, a country that has had one person, simply means, can we
Political opposition, it can be the civil society where my colleague comes from, it can be from the academia.
Come from political parties.
Yes, it can be from the academia. What we do. The government has managed to do the great things today that we see as time goes by.
Yeah, and Kidi, in spite of all the progress made in the aftermath of multipartyism, there appears to be traits of autocracy, is it, and a display of dictatorial tendencies of no respect.
But sadly, it's just, the Constitution grants the same rights. It's just that sadly the government is unable to accept the same. And we also have a scenario where, in as much as we have peaceful demonstrators, we have those who have been mobilized to come and make the same chaotic. Because yes, the law says you can demonstrate, you can picket, you can write petitions and serve them on different offices. But at the same time, we have people who go ahead and mobilize goons, as we've seen ordinarily, who now turn the entire exercise into an entire fighting scene. Sometimes I ask myself, what would happen ordinarily if people were to march to a certain office if they have a petition and hand over the petition, or let's say just march during the day? By the time it gets to 4 p.m., they'll be tired, they'll go home. The moment it becomes a march where a tear gas canister is lobbed, that is when everything goes chaos. So we need to understand what makes this demonstration or protest to be successful. We must have issues of tear gas. So I do believe that we have a lot to do and a lot has to change. But at the same time, the rights and freedoms of every single Kenyan should not be curtailed just because someone is uncomfortable with a protest here or there. So long as the same is within the confines of the law.
Right. Major Sei, let's talk about the search for solutions. Cite an attempted coup from both a legal and a governance lens. When does protest cross into national threat territory, and who gets to decide that?
Michelle, you'll agree with me, as you people in the press, you cover a lot of ground when it comes to issues like this. I think the issue at hand, the issue of demonstration, violence, and so forth, I think we have inherited, as I said earlier, a culture that is so sometimes unreasonable. Both ends. I'm not blaming anybody, and I'm not, it could be. And so we have inherited a culture in this country where people know that for things to be done, they have got to get to the street and demonstrate and abuse the police and also retaliate by throwing stones and so forth. I think we need to go back to the basics. But how can we blame youth who perhaps they have not even gotten any and to be loyal even to the leadership that is in place? I think there is a lot that has gone haywire in this country. And I cannot blame anybody. I think this is why I say elders need to come and sort of create a measure of sanity in this. Something has to be done. And